Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya kashata za njugu. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama wewe ni mpaka channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili upate notification kila nikipost recipe mpya. Pia like hii video na share na wenzako ili wapeze kufaidika. Pia comment hapo chini na ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Kutengeneza recipe yetu ya leo unahitaji njugu iliyosagwa gramu 400. Kama una njugu mbichi unaweza ukazipika kwenye oven mpaka ziwe crunchy, alafu toa ngozi na uzisage kwa kutumia mashine ya kusagia vitu vikavu. Alafu niko na kikombe kimoja na robo sukari, kikombe moja na robo maji na nusu kijiko kikubwa iliki iliyosagwa. Kama haupendi iliki unaweza ukatumia vanila. Kwenye sufuria weka sukari, ongeza maji na ukoroge mpaka sukari yote iyeyuke. Alafu wacha ichemke dakika 10 hadi 12 mpaka shira yako iwe nzito na iwe inanata. Sasa kama mnavyoona shira yangu iko tayari, imeshakuwa nzito na nimetumia moto mdogo na pia inanata. Shira yako ikiwa tayari, weka iliki ama vanila. Mimi nilisahau kuweka. Alafu weka njugu zako ulizosaga. Pika dakika 1.5 ama 2. Na kashata yako iko tayari. Zima moto, paka mafuta kwenye sehemu ambayo utasukumia kashata yako. Pia paka mafuta kwenye kibao chako cha kusukumia ama rolling pin. Alafu weka mchanganyiko wako wa kashata kwenye pahala ambapo umepaka mafuta. Alafu anza kusukuma. Sukuma mpaka upate unene ambao wewe mwenyewe unapenda. Mimi sipendi zangu ziwe nene sana na sipendi ziwe nyembamba sana. Baada ya kusukuma, iwache iwe baridi kama dakika 5. Alafu natengeneza alama kama mnavyoona za kukata kabla sijakata, ili wakati wa kukata iwe rahisi. Baada ya kutengeneza alama, ninakata hapo hapo, siwachi mpaka iwe baridi. Katakata kashata zako, alafu baada ya kukatakata ziwache mpaka ziwe baridi. Zikishakuwa baridi, zinaweza zikashikana tena. Katakata tena kwa kufuatilia vile ulivyokatakata mwanzo. Na kashata zako ziko tayari. Hizi kashata ni laini sana na pia ukila zina melt kwenye mdomo. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama umependa basi usisahau kusubscribe channel yangu na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili upate kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video, comment hapo chini na share na wenzako ili pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.